Kuna hii hapa taarifa ya basi la kampuni ya Saibaba ambalo limechomwa na bodaboda. Basi hili linalofanya safari zake kutokea Dar es Salaam kuelekea Arusha limeteketezwa kwa moto na madereva bodaboda mkoani Tanga baada ya kumgonga dereva bodaboda mmoja na kupelekea kifo chake. Bwana, tukio hilo limetokea Februari 27, 2024 eneo la Msimbazi wilayani Korogwe mkoa wa Tanga. Kwa hiyo bodaboda bwana wamelichoma basi hilo ambalo limeteketea kwa moto, au sio bana? So comment zimekuwa nyingi sana kutokana na hiki ambacho bodaboda wamekifanya. Huyu anasema hawa pombe kali zinawaharibu akili. Huyu anasema hawa watu na bajaji ni wabinafsi sana, wanasababisha ajali kibao, afu wao wanajikuta na hasira ise, inabidi watiwe ndani wote, pumbavu. Yeye akaandika hivyo. Huyu anasema bodaboda wa kwanza wa njia ya Arusha wanadharau mno, anaona gari inakuja naye anajipimia mwendo alafu anaachia mikono. Hiyo kitu nimeiona zaidi ya mara 4 mpaka namuulizaga dereva wangu, hivi ni mimi tu naogopaga kifo au ndiyo? Pole kwa waliopata majanga. Je, mtu mmoja aondoke na watu 45 ama 52 kulingana na uwezo wa basi? Achieni hizo, au sio? Huyu anasema wamefanya utoto sana. Okay, huyu anasema bima ipo, bosi atalipa, ila wamefanya utoto. Okay, sawa. Huyu anasema da, tumefikia huku sasa. Yeye amesema hivyo. Huyu anasema haya, na polisi walikuwa wapi sasa jamani? Na polisi wa kituo cha Korogwe nao au ndio defender hazina mafuta? Okay, anasema huo msako wake sio poa, wakae tayari tu, hilo haise. Okay, anasema ila mabasi makubwa hata yanayopita Bagamoyo Road wanafanya watakavyo barabarani na traffic hawafanyi chochote. Okay, huyu anasema hapa inatakiwa litumwe jeshi la wananchi tu, Korogwe yote bodaboda wanyakuliwe kwanza. Okay, huyu anasema yani hao bodaboda wametia hasara kubwa, hawana tofauti na wauaji, wakamatwe wachukuliwe hatua za kisheria. Okay, anasema kiukweli wamekosea sana, kujichukulia sheria mkononi sio kitu kizuri. Okay, sawa. Kwa hiyo ndio hivyo, hawa ni bodaboda wamechoma basi la abiria bwana kutokea Korogwe baada ya bodaboda mwenzao mmoja kugongwa na basi hilo na kupelekea kifo chake. Wewe una mtazamo gani kuhusiana na hiki ambacho hawa bodaboda wamekifanya? Tuandikie hapo kwenye comment. Hapa ni VOT Media, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bwana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, size tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.